Nakupenda mno.
Ni sawa. Naheshimu sana hisia za mtu, na hadi ukisikia mwanamke anazungumza kitu ambacho alichokizungumza, anatoa maneno yaliyokuwa ndani ya uvungu wa moyo wake, basi ujue kweli anapenda. Uko sawa, na nikupe hongera kuongelea hisia zako, ni kwa sababu mtu ambaye umeamua kuzungumza hisia zako, lakini naomba unipe muda kidogo. Habari ya saizi?
Salama, habari yako?
Salama mzima.
Mzima.
Pole.
Asante.
Samahani, naweza kukuuliza?
Uliza tu bila samani.
Samahani, mimi sio mwenyeji wa kijiji hichi, ni mgeni hapa. Sasa nimeshuka stendi, maelezo niliyogewa na mwenyeji wangu aliniambia nitakuta nyumba za udongo hizi nne, lakini tokea niliposhuka sijaikuta nyumba ya udongo hata moja. Kwa hiyo nikajikuta ramani yote imepotea kichwani kwangu, nimepotea.
We kakaangu bwana. Toka nimekuambia hiyo nyumba za udongo mwaka gani?
Ni muda mrefu, takriban ni mwaka hivi.
Mambo yanabadilika, watu sasa hivi wamejenga, kijiji chetu kimeendelea. Wengi sana wamejenga nyumba za matofali. Haya, nakusikiliza. Uko unaulizia kwa nani?
Ase, mimi nilikuwa nataka niende kwa mtu mmoja anaitwa Kavumba, ni kijana mmoja hivi mfupi, machachari machachari hivi.
Kavumba. Sasa usijali, watu hawajapotea sana. Yaani upo karibu sasa kufika. Yaani kama bahati umekutana na mimi hapa, yaani upo karibu kabisa na kufika. Sasa nisikilize, umeona hii njia hiyo? Unashuka nayo chini mpaka kwenye ule mnazi pale.
Sawa.
Mbele ya mnazi kuna barabara inakata kulia.
Sawa.
Ukikata tu kulia kuna nyumba moja ya udongo ndogo ndogo, kwa mtaa ule iko peke yake. Ndio hapo hapo kwa Kavumba tukoshafika.
Shukrani sana.
Haya, usijali, karibu.
Asante kwa kweli, ubarikiwe sana.
Asante.
Haya, asante.
Penda sana, limpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando, ila mwambie mi bado nalalama, asombe yangu tena.
Nina bahati sana na wewe. Siku ya kwanza nafika kijijini hapa nikakutana na wewe na ukanielekeza hadi kwa mwenyeji wangu. Na leo tena nazunguka zunguka nakutana na wewe.
Haya bwana, karibu hapa ndo kijijini kwetu. Vipi, unapaonaje?
Ni pazuri sana kijijini kwenu, na nafikiri mnaishi kiamani huku, wastaarabu sana nyinyi.
Ni kweli kabisa, kijijini kwetu ni kuna amani masaa yote, siku zote, upendo, tunashirikiana, ni hakuna mambo ya vurugu vurugu, si wizi. Yaani hata na imani ukirudi mjini wewe utakuwa umeishi tabia za kwetu.
Ni kabisa kabisa kabisa. Ni kweli, ni vijana wote waliopishana njiani. Hamna hata mmoja nimeona ana yani kiunioni. Wote ni wastaarabu, ni watu ambao wanasalimiana, wanataka wajuliana na hali. Kwa kweli nimejisikia raha sana.
Ah, karibu.
Asante. Na hata mazingira yenu mazuri sana huko.
Ya. Sasa mimi nilikuwa napita mara moja, kuna sehemu naenda, naomba nikuache.
Ni sawa, lakini naomba nikuombe kitu.
Kitu gani? Nakusikiliza, kitu gani?
Naomba niache na jina lako.
Haya, mimi naitwa Suzi.
Utaki kunijua?
Haya, sawa, naitwa nani?
Naitwa Kaulawa.
Nani?
Kaulawa. Lawa.
Kaulawa. Majina gumu.
Wewe. Nikikaangalia kapua kako basi nafurahi tu hapa.
Haya basi sawa. Sawa basi kaka Kaulawa, mimi naenda.
Uwe na siku njema. Dada yangu umenisimamisha. Nimesimama na nakusikiliza uniambie kitu ambacho umenisimamishia, lakini mwisho wa siku nakuta umenyamaza, zungumza chochote. Sasa sijui nakusaidiaje.
Kwanza kabisa Samahani kwa usumbufu.
Bila hilo lina shida kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Tanzania ni nchi ya amani, ni watu wa upendo.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Naomba unipe japo muda mchache tu, nina mazungumzo na wewe ya muhimu sana.
Nakupa dakika zaidi ya 5. Unaweza kuongea, haina shida, sina haraka.
Kwanza kabisa naomba nikuambie, nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani sio kwanza kukuona tu, moyo wangu ulipiga pa. Yaani sijui nikwambieje. Nakupenda mno.
Ni sawa. Naheshimu sana hisia za mtu. Na hadi ukisikia mwanamke anazungumza kitu ambacho alichokizungumza, anatoa maneno yaliyokuwa ndani ya uvungu wa moyo wake, basi ujue kweli anapenda. Uko sawa. Na nikupe hongera kuongelea hisia zako, ni kwa sababu mtu ambaye umeamua kuzungumza hisia zako. Lakini naomba unipe muda kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinanichanganya. Naomba nipe muda. Nipo mimi hapa kijijini, siondoki leo wala kesho. Tutazungumza dada yangu.
Yaani nakuomba huo muda unaenda kufikiria, usiniambie unitaki. Nitaumia sana sana, kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni. Yaani hata ikiwezekana tuwe mke na mume, tuzae watoto, uitwe baba na mimi niitwe mama. Yaani nitafurahi sana sana.
Imani yangu inanipa kwamba sina baya na wewe, na wewe pia huna baya na mimi. Na naamini kabisa una mazuri sana na mimi. Kwa hii ni fursa pekee ni kwangu, kwa sababu kama kuna wanaume wengi ukaja ukaniambia mimi kuna nini hapa, inawezekana ni mapenzi ya kweli. Nimekuelewa, nimekusikia, naomba unipe muda niende. Muda mwingine tutaonana.
Yaani nakuomba huo muda unaenda kufikiria, usiniambie unitaki. Nitaumia sana sana, kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni.
Asante, na mimi nashukuru pia. Uwe na siku njema.
Na wako pia.
Haya.
Ndugu wangu, huyu ni mchawi vibaya mno, kijiji kizima wanamjua. Yaani mpaka tukia mwili wangu wote umesisimka kama nimemwagiwa moto. Jamani, mbona kama hauko sawa? Eti mimi naongea peke yangu tu aisee. Hebu acha hiyo ngata hapo tuongee. Yes, sogeza ndoo hapa. Inawezekana bibi kashapita na upepo wake, tushaanza kununiana. Vipi?
Ni yale yale tu dadangu.
Yapi?
Mapenzi.
Mapenzi?
Ndio dada.
Yaani wewe karne hii unawaza mapenzi kweli? Eh? Kipindi hichi ambacho tupo sisi, wewe unawaza mapenzi kweli? Kichwa chako inafanya kazi?
Dada, mimi na akili zangu timamu. Yule kijana mimi nampenda sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini.
Hivi unajua mapenzi wewe? Hiyo neno mapenzi tu wenyewe unalijua lina uzito gani? Eh? Eti sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hii dunia tunayoishi ina mzunguko mkubwa vibaya mno. Ulipo wewe kuna mwingine hayupo. Si unanielewa? Akili yako hii toa kabisa neno mapenzi. Yaani usifikirie. Piga piga vi moyo wako. Udunde dunde, uwaze vitu vingine lakini sio mapenzi. Fungua akili yako ufikirie mambo mengine lakini sio mapenzi. Wewe unajua mapenzi wewe? Unaujua upendo ulivyo wewe? Utajitesa bure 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 ufe tunakuona.
Dada, tena mbona unanikandia? Bado nishauri vizuri. Yaani ndo unazidi kabisa kuvunja moyo wangu.
Nayajua maisha ya mapenzi jinsi yalivyo. Kwanza huyo mtu mwenyewe uliyempenda wewe katoka huko mjini, kaacha wanawake kibao wazuri, mamisi na mamodo, wanaita manini wale? Mamodeling sijui. Kawaacha huko mjini. Aje huko kijijini akupende wewe mdogo wangu kweli? Na maisha yetu haya ya kuchuma korosho, kuungua na moto kila siku, atakupendea wapi wewe? Sasa kwa taarifa yako, moyo unaweza wewe ukanipenda mimi, mimi nikampenda mtu mwingine. Yaani moyo wangu mimi unaweza ukawa unaongea na mtu mwingine, sio na wewe. Hapa kijijini nyinyi wakina Ashura kwa Mama Juma pale, umeona walivyokuwa wazuri wale watoto. Yaani first of all unajisemea wao wazungu. Akifika tu akitia nanga, Nyumba hiyo lazima iingilie. Lazima hiyo kwa vita, hiyo kwa furaha, lazima ataingia pale. Aje akukumbuke wewe saa ngapi?
Unamaanisha nini?
Kwanza huyo kijana mwenyewe ni nani? Unakaa wewe unafikiria, unashindwa kuchota maji, unashindwa kufanya mambo yako, unamfikiria mtu ambaye hayupo kwenye kichwa chako. Mwambie Mungu aisimamishe dunia ushuke kama huwezi kuishi kwenye maisha ya kawaida unafikiria mapenzi.
Mimi dada naona hata una cha kunishauri.
Wewe usinichanganye. Tena usinivuke kabisa, usikivuke kichwa changu. Mimi mwenyewe nimepata saizi yangu, nimekaa nimetulia, moyo wangu umetulia, nimepata saizi yangu. Tuliza akili yako upate wa saizi yako, yule sio saizi yako. Sawa? Hebu inuka hapo chote maji tufue sie.
Mimi hata maji yenyewe sichoti. Naomba utanikuta tu nyumbani.
Ah. Sawa. Sasa mimi nafua hizi nguo, nije nikusikie dada naomba kitenge sio kanga. Tutagombana. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unapenda dunia, unaijua dunia jinsi ilivyo wewe. Mapenzi yana wenyewe, mjinga wewe. Ndio maana mimi nimekaa nimepata saizi yangu. Mmoja wewe. Yaani unakaa unafikiria vitu ambavyo vimesha kwenye karne hii, muangalie miguu yake hiyo kama njorito. Unakaa unafikiria mapenzi, unashindwa kuolewa na wakata mikao wamejaa kibao hapa. Waangusha makorosho kibao, manazi kila siku tunakula ya bure. Wanaume si ndio hao? Wewe unakaa unamwaza mwanamume wa mjini huko atakupenda wewe, una nini cha maana ulichokuwa nacho wewe nyarungutu wewe?
Nilimpenda sana, nilimpa kila kitu, lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando.
Mjinga nini? Ya, changanya.
Ila mwambie mi bado nalalama, asombe yangu tena yeye, tena ajue mi nampenda sana, siwezi ishi bila yeye. Muda mwingine najiuliza ulizaga nilimkosea wapi, kama visenti lidunduliza dundulizaga, wala wapate bado vishaumana.
Huko kwenu kuna makelele kama ni saizi ni mabodaboda, mapikipiki, mabajaji, yani eka eka. Yaani nataka kunoga. Sasa shoga yangu mimi mwenzako niishie hapa. Maana si unajua nimemwacha ucha uvivu kule. Kazi afanye hata kidogo, nitakuta kila kitu kiko pale pale. Yule nishamwacha hapiki afanye chochote.
Haya basi, wewe nenda. Ila nitakuwa siji tena kwenu. Maana wewe kumbe ukinisindikiza nasindikiza nusu nusu. Unipeleke mpaka nyumbani.
Ah jamani, tutakuwa tunasindikizana kuanzia Lukwili mpaka kuna kuchwa jamani. Nikusindikize, wewe unisindikize. Na mimi nikusindikize, tutasindikizana mama hapa mpaka dunia itaota mbawa hii.
Haya basi.
Haya mwaya.
Ehe, sikiliza.
Nini tena?
Hivi habari iliyotapakapa kijijini unayo?
Habari gani?
Unajifanya ujue. Hapa kijiji kizima hakuna asiyejua kwamba familia yenu nyie, ya sijui niseme neno gani, sijui nizungumzie nini. Aibu shoga yangu, familia yako imetutia aibu kijijini.
Lakini wewe una tabia mbaya. Wewe tumetoka kule nyumbani vizuri tu, tusiongee, tumeshinda, tumepika, tumepakua na kusindikiza na kuja kunisimamisha babani ya mambo ya kuongea babani kweli jamani.
Sio barabarani shoga yangu. Sasa wewe unafikiria kule mimi ningekwambiaje? Yule mdogo wako mwenyewe namjua cha mdomo.
Ila mwenzangu na wewe, haya ni mambo ya kifamilia, usiongee kule nyumbani angeisha. Unajua mimi mwenyewe sipendezwi na hii tabia. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama hicho. Kwa sababu sisi hatujaelewa mazingira hayo. Wewe unaona mpaka nakuja kuchumbiwa niko nyumbani kwetu. Ushawahi kuona mimi, ushawahi kusikia tabia zangu mbaya wapi? Kwa hizo ni huruka zake tu yule mtoto, na mimi nitawasema, mimi wale ni wadogo zangu. Baba yetu mmoja. Nitawasema, nitaongea nao. Ila sasa mimi mwenyewe sipendi ya mambo yaendelee kunini kusikika. Kwani yanasikika sana huko?
Wewe hujui tu. Habari hapa kijijini kote ipo. Watu wanavyowasema vibaya basi. Wale wasichana pale unawaona pale. Wale wasichana mama wanajifanya na miguu yao mikubwa mikubwa, mishungi na kuambia wamefunga, mamitandio kila saa mibaibui. Kumbe hawana lolote. Sasa sijui familia yenu ina tabia gani?
Ila mimi nadhani ni huruka zake tu yule mtoto. Na sio yeye tu, wote wawili wao itakiwa yule kafuata kwa yule tumezaliwa mimi naye. Huyu mwingine naye na mamake. Sasa hapo sijui nani anaruka. Au baba yetu inawezekana alikuwa mshenzi mshenzi, maana baba naye.
Wametia aibu sana hapa kijijini. Au ndo kawaida yenu maana?
We koma wewe. Koma, kawaida ya nani? Wewe ushasikia mimi nakutakuta wanaume ovyo. Sasa shoga yangu unataka kunivunjia heshima. Heshima yangu kwako inashuka, sawa eh?
Basi shoga yangu we naye.
Usinikomeshe bwana. Wewe vipi?
Utaniwi.
Matusi hayo. Mimi mwanzo mkoloni nimekaa, matusi hayo. Wewe vipi wewe?
Basi ila ndio uongee na wewe mdogo wako tena aache hizo tabia maana ishakuwa aibu hapa kijijini.
Ah.
Wala wapate bado vishaumana. Aya, siamini kama tumeachana, ndo vishaumana. Mi bado nakupenda sana mama. Ah. Tofauti na mie, huwezi pata mwingine, nilikulea kama mtoto.
Salma.
Dada, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama za huko?
Salama. Umetoka wapi?
Nimetoka huko shoga yangu, nimetoka kupiga stori narudi nyumbani sasa hivi.
Wewe mtoto wa kike saa hizi unatoka kwa rafiki yako muda huu?
Ndio.
Unashindwa kukaa nyumbani kutulia, kufanya kazi za nyumbani, kusaidia ndugu zako. Wewe kiguu na njia mtaani, kijiji kizima hiki. Mtapata mchumba kweli kwa staili hii? Unatakiwa wewe utulie nyumbani. Kinachokufanya unazurura zurura kitu gani?
Dada bwana. Kwa hiyo maana nisinyoshe miguu nikae tu nyumbani jamani. Kwa nini? Sasa hivi mambo yani mambo utandawazi, sasa hivi tunatembea hivi wanaume ndo wanatuona. Mambo ndo tu inafuata huko ya kuoana.
Wacha wewe. Au ndo mnaenda kwa huyu mwanaume wenu mnamgombania wewe na ndugu yako? Eh? Yaani nyinyi hamuoni aibu? Kijiji hichi kizima stori ni za kwenu, hadithi zote zinasimuliwa za kwenu. Mnagombania ndugu kweli? Ndugu mnagombana kwa ajili ya mwanamume. Mwanamume mwenyewe katoka mjini, hamumjui chimbuko lake, hamujui hata sura yake ya ndani ikoje.
Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani.